Tuna mwaka wa pili sasa, tumeona manufaa ya mashindano yapate kurudi kwa jamii yetu ya Kitanzania, ambapo mwaka jana tumeweza kudhamini wanawake wajawazito 100 pasina kuangalia imani zao, itikadi zao, makabila yao wala rangi zao. Katika hao takriban nusu na robo wamejifungua kwa operation na waliobakia wamejifungua kwa kawaida, na Al-Hikma Foundation tumebeba gharama zao, na bado wako ambao wanakaribia kujifungua na wamo ndani ya orodha. Mwaka huu tumekuja na staili nyingine, tutasaidia vijana 50 katika kuwalipia mahari na kusimamia ndoa zao. Tuna masharti kama 8. Sharti la kwanza tumesema inapendeza muoaji akawa Muislamu. Sharti la pili asiwe na mke, ndio maana nikatumia lugha ya bachela. Sharti la tatu awe amekwisha posa. Ama sharti la nne, tumeandaa fomu maalum na wanapaswa au anapaswa muhusika awe amejaza fomu ya maombi. Sharti la tano, awe amefanya usaili. Tutafanya usaili na kufaulu katika usaili wetu. Sharti la sita, awe tayari kufunga ndoa ya pamoja, na ndoa hiyo itafanyikia Dar es Salaam, jiji la gharama. Lakini kigezo cha saba, awe Mtanzania. Lakini sharti la nane na la mwisho, ni vema sasa kijana huyu athibitishwe na imamu wa eneo lake kwa barua. Mwanzo wa kuchukua fomu ni tarehe 13 mwezi wa 4, lakini mwisho wa kurudisha fomu ni tarehe 2 mwezi wa 5. Hatutowakabidhi majiko kama mnavyosema mpaka tuwape semina maalum ya kuweza kukaa na wake zao.
Kishki TV, nuru ya dini yako.